Check up your timeline now. Yo, Makulu boy, call me Nick Money is my name. Check me to Instagram and Twitter. Ibana, hii ni Msafi Media. Kama jinsi ambavyo ujuavyo kuwa moja kati ya big news ambayo imeweza kuzungumziwa zaidi kwa takriban wiki nzima ama siku mbili tatu ni ile taarifa ambayo iliweza kutolewa na mama yake Diamond Platnumz kuwa Mzee Abduli ambaye ndiye baba mzazi anayefahamika zaidi kwenye macho mengi ya Watanzania kuwa sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Zimekuwa ni bonge moko za taarifa ambazo zimeweza kuzungumziwa na watu wengi kinoma. Kila kipande ambapo unakuwa unapita lazima uweze kusikiliza. Yani hapa simaanishi kwamba ni mtaani ama kwenye mitandao ya kijamii, yani whenever you pass lazima uweze kusikiliza kile ambacho kiliweza kutolewa na mama Diamond, ambapo aliweza kutangaza wazi kuwa Mzee Abduli sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Ukipita pita kwenye mitandao ya kijamii lazima uzikute taarifa kama hizo. Namaanisha kwamba ukipita pale Instagram, ukipita Twitter, ukipita kule YouTube, Facebook na kwenye media mbalimbali za kijamii lazima uweze kupata hizo taarifa. Lakini pia endapo kama utapita mitaani, maybe kama uko pande za Dar es Salaam ama uko pande za Mwanza, Arusha, lazima utapata taarifa kama hizo ambazo nakwambia mimi saizi. You got what I'm saying? Imekuwa ni big news ambayo imeweza kutrendi na imeweza kutafasiriwa tofauti tofauti na watu wengi, nikimaanisha kwamba kipande cha mtaani watu wameweza kuzungumza mambo mengi, lakini pia kwenye upande wa kitaalamu, yani hapa nazungumzia professional person, pia wameweza kuzungumza vitu tofauti tofauti juu ya kile ambacho kimeweza kuzungumziwa na mama yake Diamond Platnumz baada ya kuwa ametangaza na kuweka wazi kuwa Mzee Abduli sio baba yake na Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma ndani ya game la muziki wa Bongo Flava you got, lakini pia mwanamuziki ambaye amekuwa maarufu zaidi kipande cha Afrika lakini pia duniani at particular, you got what I'm saying. So imekuwa ni big trending na imekuwa ni big news ambayo imeweza kutrendi kwa siku tatu hizi ndani ya wiki hii ambayo tuko nayo for today. Yes, mimi naitwa Nick Money, ndo my name. Check me to Instagram, Twitter and Facebook. Natumia Nick Money. We may be together and we can share different information. That's what we say right now. Yes. Nimejaribu kuweza kupita kunako mitaa ili japo kuweza kupata komenti za wana juu ya hiki ambacho kimeweza kutangazwa ama kutolewa bayana kabisa na mama yake mzazi na Diamond kuwa Mzee Abduli sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Wana mtaani wamezungumza vitu vingi kinoma. Wapo waliotupa lawama nzima kwa Diamond Platnumz, lakini kuna wale ambao waliweza kutupa lawama nyingi kwa mama yake Diamond Platnumz, wengi wakimshutumu kuwa mama yake na Diamond amekuwa ni jeuri sana, amekuwa na kiki kibao kinoma, yani amekuwa ni maza fulani hivi ambaye amekuwa na kiki zaidi hata ya wanamuziki wa Bongo Flava, na wengi waliweza kumuona kama mama yake na Diamond amekuwa ni jeuri sana na amekuwa akitumia sifa ya mwanaye ili kuweza kumdhoofisha na kumdhalilisha baba yake na Diamond ambaye ni Mzee Abduli, ambaye kwa sasa yeye kama mama ameweza kutangaza kuwa sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz. So imekuwa ni info fulani hivi ambayo imeweza kupokelewa tofauti tofauti kipande cha mtaa, na watu wameweza kuzungumza mawazo mengi kinoma noma, you got full I'm say. Lakini pia kipande kile cha kitaalamu zaidi, ukija kwenye swala zima la kisheria, make hili jambo lipo sehemu zote mbili, lipo mtaani lakini pia lipo kwenye swala zima la kisheria, make hizi ni masuala za kisheria pia. Hapa tunakuwa tuna base na masuala ya civil right.
Na mambo kama yale. So ni issue ambayo kisheria pia inaweza ikapatiwa ufumbuzi na inaweza ikapatiwa ufafanuzi zaidi juu ya hiki ambacho kimeweza kutolewa na mama yake Diamond Platnumz kuwa mzee Abduli ambaye alikuwa anafahamika zaidi kwenye macho mengi ya Watanzania kuwa ndiye baba yake mzazi na Diamond Platnumz kuwa sio baba yake mzazi tena. Hii ni taarifa ambayo imeweza kukonga nyoyo za watu wengi zaidi na imeweza kuwashangaza watu wengi, yaani kidesign fulani hivi kama hawaamini kile ambacho kimeweza kutolewa na mama Diamond. You got what I'm saying? Basi ukija kwenye masuala mazima ya kisheria unaweza ukapata uchambuzi zaidi juu ya hiki ambacho kimeweza kutolewa na mama Diamond kuwa mzee Abdul sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz. So ni issue fulani hivi ambayo imekuwa na vitu vingi sana vya kuweza kufanya, lakini moja kati ya kitu ambacho huenda watu wengi zaidi kinawashangaza ni kuwa ni kwa nini mama Diamond ameweza kusema kuwa mzee Abdul sio baba yake mzazi na Diamond, na wakati mzee Abdul alipokuwa akifanya interview nyingi na media mbalimbali za kijamii amekuwa akiweka wazi na kuprove kwamba yeye ndiye baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Na kumbuka kwamba mzee Abduli alikuwa akifanya interview moja na kituo fulani hivi cha media na aliweka wazi kwamba yeye anaamini kwa 100% yaani anaamini kwa 100% kwamba Diamond Platnumz ni damu yake kabisa. Yaani anaamini kwa 100% kwamba Diamond ni mwanaye na wala hana wasiwasi kuhusu Diamond Platnumz. Lakini pia akaweka wazi kwamba endapo kama mama yake mzazi na Diamond ameweza kutangaza kwamba yeye si baba yake mzazi, basi hana jinsi na wala hawezi kataa, lakini yeye anaamini kwamba Diamond ni mwanaye kabisa, ila kama mama yake na Diamond ameamua kufanya vile, basi haina tabu. Lakini kitu ambacho anakiamini from the passion ni kwamba Diamond ni mwanaye kabisa, maana yeye ndiye ambaye alihusika na masuala mazima yote. Hapa nazungumzia kwamba yeye ndiye ambaye alihusika pale, lakini pia Diamond hata kipindi kile ambapo amezaliwa yeye ndiye ambaye alikuwa anahusika na masuala mazima ya utoaji wa matumizi kama vile sabuni na yale masuala mengine yote ambayo unayafahamu wewe pale mama anapokuwa anajifungua na vitu kama vile. Lakini pia mzee Abduli ndiye ambaye alihusika kwenye masuala mazima ya utoaji wa elimu kwa Diamond Platnumz tangu alipoanza chekechea mpaka pale form 1 ama kidato cha kwanza. Yeye ndiye ambaye alikuwa anahusika na utoaji wa gharama zote za shule kama vile ulipiaji wa ada, masuala ya daftari, mabegi na vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho kinaweza kuprove kwamba mzee Abduli ndiye baba yake mzazi na Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma ndani ya game la muziki kwa Bongo Flava, lakini pia Africa at particular. You got full I'm say bye boy. Mimi naitwa Nick Kimani. Yo guys, check me to Instagram, Twitter and Facebook. That is my name, your ladies and gentlemen. That's all I do right now. So ni mchongo fulani hivi ambao umeweza kutrend zaidi na watu wameweza kuzungumzia tofauti. So ndio kile ambacho kimeweza kuhappen. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho huenda watu wengi zaidi kimewashangaza ni kwamba ni kwa nini Mama Diamond ameweza kutangaza na kuweka taarifa hizo wazi kiasi kile. Ni kipi ambacho kimsukuma, ama ni kwa nini kama anamtambua vyema babake na Diamond Platnumz, ni kwa nini asingemweka wazi tangu zamani, na amekaa kimya for long time na amekuja kutoa habari hizo muda kidogo umeshaondoka. So ni kitu ambacho wabongo wengi wanajiuliza zaidi kwamba ni kwa nini alikuwa hajafanya hivyo tangu zamani. You got what I'm saying. Lakini pia Baba Diamond ama Mzee Abduli ambaye sasa tayari amekisha kanwa kwamba yeye sio baba yake mzazi na Diamond, Ameweza kuweka wazi kwamba taarifa hizo ambazo zimetangazwa na Mama Diamond kuwa yeye sio mzee rasmi wa Diamond Platnumz ni habari njema sana, make alikuwa hata hapati msaada wa Diamond Platnumz kwenye maisha yake, so anafurahi sana kwa hicho ambacho kimeweza kutangazwa, make Diamond ambaye yeye ndiye ambaye alikuwa anaamini kuwa kijana wake alikuwa hana msaada kabisa kwenye maisha ya mzee wake ambaye ni mzee Abduli. So ameweza kuona kama vile haina ubaya, makie hajapunguza kitu kwenye maisha yake, na wala hata kile kipindi ambapo alikuwa atambua kwamba Diamond ni mwanaye alikuwa hapati msaada hata wa kutosha, ukilingana kwamba na kile ambacho anakimiliki mwanaye. You got what I'm saying? So ni kitu ambacho mzee Abduli ameweza kuzungumza baada ya kufanya interview na media mbalimbali za kijamii. That's what we say, yo my boy. So ni issue ambayo imekuwa ni very big na imeweza kutrend na kuzungumziwa zaidi kwenye media mbalimbali za kijamii kama vile Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini pia kule mitaani pia hawako nyuma, wamechonga kinoma na wameweza kucomment juu ya kile ambacho kimeweza kuzungumziwa. Oya, hii ni Msafi Media, mimi naitwa Nick Money. Zidi kusubscribe, kulike na kucomment. E bana, hii TV yako sisi bana, familia moja, that's what we say.